Eneo lolote ambapo vitu vimekataa, mapepo yamekamata.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema ndipo Roho wa Bwana, hapo ndipo kuna uhuru. Kama kuna uhuru kwenye biashara yako, kama kuna uhuru kwenye ndoa yako, hakuna uhuru kazini kwako, ina maana pepo limetawala mahali hapo. Ufunuo 2:12 na 13 hapo. Ufunuo 2:12 na 13. Kwa wale ambao mmejitahidi kuhubiri Injili na kuleta watu kwa Yesu, Mungu awabariki sana. Nitawaona niwabariki. Kama umeleta ngarata mtu mmoja, wewe uko vizuri, una faida. Una faida kwenye ufalme wa Mungu. Mungu akubariki. Ufunuo 2:12 hadi 13 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi yangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yetu hapo akaapo Shetani. Mazingira unayokaa yana nguvu, aidha ya kukufanya ufanikiwe ama ya kukufanya usifanikiwe kabisa.
Amen.
Mazingira yanaweza yakazuia hata kanisa. Mazingira yanaweza yakamzuia hata mtumishi. Mazingira yanaweza kalizuia hata kanisa. Tunaona hapa Mungu analiambia kanisa lililokuwa Pergamo kwamba hapo unapokaa, hapo ulipoweka kanisa, kuna Antipa shahidi yangu mwaminifu alishauawa hapo, na pamoja unalituza neno langu unaweza usiinuke.
Amen.
Na wewe unaweza kuuawa mahali hapo. Mwambie mtu mmoja, mazingira yanayo nguvu.
Mazingira yanayo nguvu.
Nikiongelea mazingira, moja ni mahali unapoishi, mbili mahali unapofanyia biashara, tatu mahali unapofanyia kazi, nne watu uliojizungushia pia nao ni mazingira.
Amen.
Watu ulionao kwenye maisha yako ni mazingira. Wanaweza fanya ufanikiwe ama wanaweza wafanya usifanikiwe kabisa.
Amina.
Wanaweza fanya uinuke ama wanaweza fanya usiinuke kabisa. Kwa tunaona Mungu anamwambia mtumwa wake kwamba hapo unapokaa kuna tatizo, hapo unapokaa kuna kiti cha enzi cha shetani, kuna mazingira watu wanakaa ndipo penye viti vya enzi vya shetani. Sika kuna mtu naongea naye hapa ananielewa japo hata kidogo.
Amen.
Kuna mahali unafanya kazi ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Maana kiti cha enzi cha shetani maana yake hapo ndipo kuna makao ya shetani. Kwa kuna watu umejizungushia kwenye maisha yako, hao watu sio watu, ni makao ya shetani. Kwa ile tu kuwa nao inaweza sababisha maisha yako yasiende mahala popote. Maeneo unayokaa panaweza pasiwepo wachawi wa kukuroga, lakini kwa sababu ni maeneo, ni makao ya shetani mahali hapo, unaweza usiinuke kabisa kwenye maisha yako.
Amen.
Sasa kuna maeneo ambapo tayari ni makao ya shetani, na kuna maeneo ambapo mapepo tu yamepakamata, yamejimilikisha.
Amina. Amen.
Sasa nataka kila eneo unalokaa ambapo mapepo yanajimilikisha, tutaenda kuyatimua katika jina la Yesu aliye.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina kama tuko wote hapa.
Amen.
Na leo ndicho kilichonileta hapa.
Amina.
Tutaenda kufukuza kila pepo kwenye nyumba, kila pepo kwenye biashara, kila pepo kwenye kazi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sikiliza, sisi tuliookoka mapepo hayawezi kuishi ndani yetu, ila mapepo yanaweza kuishi kwenye vitu vyetu.
Amina. Amen.
Nani ananielewa hapa?
Amen.
Mtu ambaye hajaokoka pepo huishi ndani yake, lakini ukishaokoka pepo hawezi ishi ndani yako tena, kwa sababu ndani yako yuko Roho Mtakatifu, ndani yako yuko Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Kwa pepo haliwezi kukaa humo ndani, lakini linaweza likakaa ndani ya biashara yako, linaweza likakaa ndani ya ndoa yako, linaweza likakaa kwenye huduma, linaweza likakaa kwenye uchumi wako.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu amenielewa hapa?
Amina.
Ndio maana unaweza kuwa umeokoka unanena kwa lugha, lakini mfuko hauna hela, manake pepo limekamata uchumi wako.
Amina.
Umeokoka unanena kwa lugha, lakini ndoa yako haieleweki, manake pepo limekamata ndoa yako.
Amen.
Umeokoka unanena kwa lugha, lakini biashara haziendi, manake pepo limekamata biashara yako.
Amina.
Sasa leo tutaenda kufukuza mapepo kwenye biashara, kwenye maeneo yetu.
Amen.
Ni kama upande huu amenielewa kidogo.
Amen.
Tutaenda kufukuza mapepo kwenye maeneo.
Amina.
Kwa ukitoka hapa wewe unatoka umefunguliwa.
Amen.
Lakini ukienda kwenye maeneo mapepo yamejitawalisha kule.
Oh yes.
Mapepo yamejimilikisha kule. Kwa mambo pamoja hapo wewe unatoka huko huru.
Yes. Amina.
Ukirudi nyumbani unakuta vifungo viko pale pale.
Yes.
Ukirudi kwenye biashara vifungo viko pale pale.
Amen.
Ukirudi kazini kitu kiko pale pale.
Pale.
Unajiuliza, lakini mbona naomba?
Oh.
Lakini mbona nafunga?
Amen.
Mbona na apostle ananiombea?
Oh yes.
Lakini vitu vyangu bado haviendi. Ni kwa sababu kwenye maeneo yako mapepo yamejimilikisha.
Amen. Oh yes. Amen.
Narudia tena, kwa mtu aliyeokoka pepo haliwezi kaa ndani ya moyo wake.
Oh yes.
Ile linaweza likakaa kwenye vitu vyake.
Amen.
Hata mwili wako linaweza kukaa, maana ni sehemu ya kitu chako.
Amina.
Lakini haliwezi kaa ndani ya roho yako.
Amen.
Sema amina kama tuko wote hapa.
Amen.
Kila pepo lililoko kwenye biashara yako, kila pepo kwenye ndoa yako, kila pepo kazini kwako, kila pepo lililojimilikisha uchumi wako, likamate moto leo katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Likamate moto leo katika jina la Yesu.
Amen.
Likamate moto leo katika jina la Yesu.
Amen.
Piga makofi dakika moja, fukuza mapepo kwenye biashara.
Baba, nalifukuza kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pepo lililoko ndani yako Baba, ninalifukuza kwa jina la Kristo, katika jina la Yesu.
Fukuza, fukuza. In Jesus name.
Amen.
Unaweza ukatoka hapo umeokoka, mambo ni shwari kabisa, hakuna shida.
Oh yes.
Lakini ukirudi nyumbani hapaeleweka, hapafanani na mtu aliyekuwa anaomba kanisani, hapafanani na akili ulizonazo, hapafanani na maisha unavyo, hapakufanani kabisa hata kidogo.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mapepo yametawala hayo maeneo.
Amen.
Eneo lolote ambapo vitu vimekataa, mapepo yamekamata hapo.
Amina. Amen.
Kwa sababu Biblia inasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo kuna uhuru.
Oh yes. Amina. Amen.
Manake kama kuna uhuru kwenye biashara yako, kama kuna uhuru kwenye ndoa yako, hakuna uhuru kazini kwako, ina maana pepo limetawala mahali hapo.
Amina. Oh yes. Amen. Amina.
Na leo Mungu ataenda kuyaondoa hayo mapepo kazini kwako, kwenye biashara yako.
Amen. Amen.
Kama uko tayari, Apostle yuko tayari zaidi yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, kuwa makini sana na maeneo yako.
Kuwa makini sana na maeneo yako.
Mwambie tena.
Kuwa makini sana na maeneo yako.
Pepo linaweza likatawala eneo.
Amina.
Pepo linaweza likatawala ardhi.
Amen.
Pepo linaweza likatawala mazingira.
Amina.
Hapo unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Manake wanaokaa pale hawajawa possessed. Wanaokaa pale hawajakamatwa, hawajamilikiwa, lakini eneo limemilikiwa. Na mtu mwenye umiliki mahali hapo ndiye anayeamuru ni kipi kitokee, ni kipi kisitokee, ni kipi kiwe, ni kipi kisiwe, ni hali gani iwepo siku hiyo, ni hali gani isiwepo siku hiyo.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, mwenye eneo ndiye anayeamua.
Mwenye eneo ndo anayeamua.
Kwa manake mahali unapofanyia biashara, anaimiliki pale, kama sio Mungu ni pepo lenyewe ndio linaloamua siku hiyo upate wateja ama usifanyeje, usipate. Siku hiyo vitu viende ama visiende, maamuzi ni ya kwake. Nani amenielewa hapa? Mahali unapofanyia biashara, ndoa yako. Kuna watu, kwa mfano, kuna story niliwahi kuipata na ni story ya kweli kabisa. Kuna mwanamke mmoja na mume wake. Hawa watu waliishi vizuri, walikuwa hawajawahi kugombana kabisa. Na maisha yao yalienda vizuri tu. Siku walipohama, walijenga nyumba. Walipojenga nyumba wakahama kwenye nyumba ya kupanga walipokuwa na panga, wakaenda kuishi kwenye nyumba yao.
Amen. Oh yes.
Siku ya kwanza tu wanaingia kwenye nyumba, ugomvi ukaanza. Miaka inaenda, hawajawahi jua huo ugomvi unatokea wapi, unaanzia wapi, mpaka mtu wa Mungu alipofunuliwa kwamba tatizo alipo kwenu, tatizo lipo kwenye maeneo mliopo.
Amina. Amen. Oh yes. Amen.
Baada ya yale maeneo kukombolewa, mpaka leo hawajawahi gombana tena.
Amen.
Kuna watu hamhitaji kufunguliwa, ila biashara zenu ndo zinahitaji kufunguliwa, kazi zenu zinahitaji kufunguliwa.
Amina. Amen. Amen.
My God, vitu vyako vinahitaji kufunguliwa.
Amen.
Leo ninafungua katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kuna mwingine alikuwa ni mfugaji mzuri sana, alikuwa anafuga kuku, alikuwa amejenga mabanda ya kuku, alikuwa anafuga kuku si chini ya 1000, kuku wengi kweli. Lakini siku alipohama mazingira akaenda pengine, wale kuku alianza kufa mmoja baada ya mwingine. Unaweza ukawa nao mkono mzuri wa kufuga, lakini maeneo unayoishi hayaruhusu mifugo kuishi.
Amina.
Unaweza ukawa na mkono mzuri wa kulima, lakini maeneo unayolima hayaruhusu mazao kustawi.
Unaweza ukawa wewe ni mtu mzuri, unaweza kufanya kazi vizuri, lakini maeneo unayofanya kazi hayakuruhusu wewe kufanya kazi.
Amen.
Kwa usipokomboa mazingira, usipofukuza mapepo yanayomiliki mahali unapofanya kazi, unapofanyia biashara, whatever, unapo ndoa yako na unapoishi, unaweza ukaendelea kuteseka na huku unasali na huku naomba na huku nafunga na unanena kwa lugha mpya.
Oh yes. Amina.
Mwambie mtu mmoja, maeneo, mazingira. Mwambie tena, mwambie mazingira yanapaswa yafunguliwe. Sasa kuna mawili, kuna mawili.
Yes.
Unaweza ukahama pepo kama limekukamata wewe. Mapepo yanaweza kukumiliki wewe. Moja, yanaweza kama pepo limekumiliki wewe, hata uhame mazingira, hata utoke hapa uende Ulaya, maisha yatabaki kuwa yale yale yale.
Amina. Oh yes. Amen. Yale.
Hata ubadilishe makanisa 100, maisha yako yataendelea kuwa yale yale yale.
Yale.
Kama pepo limekumiliki wewe, kubadilisha makanisa na kubadilisha mazingira haitokusaidia. Lakini kama pepo limemiliki mazingira, alafu ukayahama yale mazingira, maisha yako yanaweza yakabadilika ndani ya sekunde, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, na ukajikuta umekuwa mtu mwingine.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna maeneo hata upambane vipi huwezi kuchomoka. Nilishawahi kufundisha kuhusiana na hili somo, na sio kwamba nimekosa cha kufundisha mpaka nije nifundishe tena. Nafundisha kama vile ninavyoagizwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa Mungu ameniagiza mazingira tunayoishi, tunayokaa, uchumi, biashara, lazima mapepo yatoke katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima mapepo yaondoke kwenye hayo maeneo katika jina la Yesu.
Amen.
Nani yuko tayari kuomba hapa leo?
Amen.
Na nana naamini anaenda kufunguliwa hapa.
Amen.
Sema mapepo yaachie uchumi wangu.
Mapepo yaachie uchumi wangu.
Yaachie uchumi wangu.
Yaachie uchumi wangu.
Yaachie biashara zangu.
Yaachie biashara zangu.
Yaachie kazi zangu. Yaachie ndoa yangu.
Yaachie ndoa yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema amina nzuri.
Amen.
Wewe angalia hata kwenye ndoa yako.
Amina.
Hata kwenye ndoa yako.
Amen.
Ili ujue kwamba kuna mtu anatawala hilo eneo. Kuna muda mna raha, kuna muda ni vita juu ya nini? Ya vita.
Ya vita.
Yaani vitu havielewani, mara mudi, mara huyu ana nini, mara mwanaume anatoka vizuri nje, huko nje. Akiwa nje anacheka na watu, lakini akirudi nyumbani ni ugomvi. Akirudi nyumbani ni kama anaongea na mbwa wake, ni kama aongei na mke wake. Wewe unahisi ni kawaida, wengine ni maeneo mnayoishi ndio matatizo.
Amina.
Kwa nini huyo mwanaume akitoka nje anaongea vizuri na wengine? Kama pepo halijakukamata wewe, limekamata nini? Mazingira. Kwa unapaswa kujua kwamba maisha yangu namna yanavyoenda, ili pepo linalopelekesha maisha yangu, je, limenimiliki mimi ama limemiliki maeneo? Limemiliki mimi ama limemiliki watu niliojizungushia?
Amina.
Biblia inasema Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, Potifa alianza kustawi. Lakini Yona alipoingia kwenye boti ya watu walianza kupoteza kila kitu.
Kitu.
Kwa kuna watu wamebeba madhabahu za kishetani. Ukiwaruhusu tu kwenye maisha yako, unashangaa unaanza kupoteza kila kitu.
Amina.
Na kuna watu ukiwaruhusu kwenye maisha yako, unashangaa maisha yanaanza kwenda mbele.
Amen.
Ni mazingira. Mwambie mtu mmoja, hata watu ulionao ni mazingira pia.
Hata watu ulionao ni mazingira pia.
Kwa tukiongelea habari za mazingira, usiangalie tu eneo, yani usiangalie ardhi ama nyumba. No. Unaweza ukahama mazingira lakini wale watu hujawahama.
Amen.
Unaweza ukahama maeneo lakini marafiki zako ni wale wale. Maana bado mazingira yale yale.
Amen.
Kwa maana yake vita iko pale.
Pale.
Mwambie mtu mmoja, kuna watu wamebeba madhabahu za kishetani.
Kuna watu wamebeba madhabahu.
Ukiwaruhusu kwenye maisha yako, vita inaanza. Kupoteza kunaanza. Yethro alipomkaribisha Yakobo, no, Laban alipomkaribisha Yakobo kwenye mji wake, akashangaa ng'ombe wanaanza kuzaa. Alimwajiri tu kazini kwenye ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Amina.
Akashangaa mbuzi na kondoo wanaanza fanyeje?
Kuzaa.
Wanaanza kuzaa, wanaanza kuongezeka. Akaona vitu vinaanza kujipa. Hata Yakobo alipotaka kuondoka, Labani alisema hapana, huwezi kwenda popote. Emka, tutaingia mkataba. Hata ng'ombe watakao wanazaa, mbuzi wakiwa wanazaa, kondoo watakao kuwa wanazaa, tutagawa. Wenye mabaka mabaka watakuwa wa kwako na wasio mabaka watakuwa wa kwangu. Tunaelewana vizuri hapa?
Amen.
Labani hakuwa tayari kuruhusu Yakobo atoke kwenye maisha yake. Mwambie mtu mmoja, ukiona wewe watu wanaondoka, yaani mume yuko tayari kukufukuza, msaidizi yuko tayari kuachana nawe, it means kuna kitu hajaona kwenye maisha yako. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Ninakuombea leo upokee neema kama ya Yakobo.
Amen.
Kiasi kwamba hata mwanaume akiwaza kukufukuza, aone atafilisika bila wewe.
Amina. Amen.
Aone hatoishi bila wewe.
Amen.
Ninaona ni kama kuna mtu hajanielewa hapa.
Amen.